Shalom kanisa. Yeah, nadhani wengine waliniona jana na leo nakuwa na ushuhuda wangu halisi. So mimi nakuwa kushuhudia ukubwa wa Mungu. Swahili yangu ni mabaya lakini wengine wanaelewa. Nyinyi wote ni Waswahili. Mnapasha jua kama huyu mama alisema kitu gani. Nakuwa kushuhudia makuu ya Mungu kwa maisha yangu yote na komala. Nilitembea kwa waganga, nilienda na maoo, naenda lipa oro na mganga. Nilifanya mambo yote duniani ya kusema nitaponya namna gani. Sikuipata. Dernier tour na wakati ya mwisho, nadhani sasa Mungu ataniongezea kama Ezekia. Nilikuwa naona TV, acha nianje hapo, utanisamee. Nilikuwa naona YouTube. Sasa mtoto wangu alisema mama tunaongea na manabii. Nasema no, acha tuone kwanja. Na naona YouTube na kuta wengine na wapita, nikaona mahubiri ya baba inaandika Robert TV. Akahubiri, anahubiri, watu wanaponywa, wengine wanashuhudia. Hapo nikatafuta namba yake haraka, nikapata namba zake, nilimuita. Ili kuya wakati shida zangu mimi inaisha. Nilikuwa mama mpotozi, nilikuwa mama sikamilike, nilikuwa mama mwenye sitafanya kitu kwenye kazi. Nikieleza mingi nadhani mutapasha kusikia, lakini hakuna muda sasa. Nilikuwa mama kwenye kazi sisimame, nikifika kukazi wananipiganisha. Hata natumika namna gani, hata nafanya, hata napiga magoti hakuna. Wananiona mbaya. Hakuna kutumika. Watanifukuza tu. Na mimi sikukuwa na gari. Acha niseme kitu kidogo kidogo munielewe. Nataka ongea sasa juu ya kutoa. Niko nataka semea nyinyi juu ya kutoa. Na mbona Mungu ananifanyizia juu ya kutoa. Mimi sikufika hapa lakini niko na nini ya Pastor Fabrice, niaenda nyumbani natoa. Sababu ni kazi yangu. Natoa. So wandugu, huyu baba hapende pesa. Anapenda kupeleka watu kwa Yesu. Hana hamu ya pesa zenu. Siseme mambo yeye iko hapa, walinipiga sana kwa ida au kwa ajili yake, nikasema asante. Wanasema wewe unapendana na mnyama, nasema asante. Lakini Mungu anaenda kuwarudishia. Wanakuya tena kwangu. Kwa hivi kitu mimi nataka kuwaambia, nilikosa gari. Acha niwaambie kitu kidogo tu, nataka kurudia kazi ya Mungu itembee. Nilikosa gari, nilikosa mguu. Si mimi natembea. Nikianguka hapa sema kiato hii inaniangusha au nguo. Sio kusema mimi mguu yangu ni mbovu. Mnasikia kanisa, shalom kanisa. Mimi singefika hapa, nilikuwa mtu nitakala kwa wheelchair. Nilikuwa kama magonjwa mama naeleza hapa kila mara mwezi magonjwa yananirudilia. Tumbo ilikuwa hapa. Maneno mbalimbali kweli. Baba aliniombea kusimu. Mimi ni mzima sasa naponywa. Naponywa, natembea. Hata kama wanacheza malinga, si mimi nilikuwa namcheza malinga, kila unacheza ya Yesu nacheza bien. Mimi niko kiana sasa, mguu yangu ni mzuri, nywele hii ni bure, hii ninakuwa mfupa na kwa nguvu kwa ajili ya Yesu. Kwa hivi kila siku baba alihubiri mtoe. Kutoa, kuko watu wanatoa kwa shetani makundi ya pesa, lakini shetani anawapiga, anawaletea kitu kibaya. Lakini Mungu je, ukimtolea Mungu, Mungu anakubariki. Mimi leo niko mama masikini sana, lakini siku masikini, niko tajiri. Tangia nilikutana tu na Robert TV, nimebadilika, naona kila maneno bure. Wanasema Penina hapa hutaweza, naona bure. Nilikosa nyumba, baba ananiombea, wananitafuta na nyumba, kuniletea kila kitu. Niko kunyumba yangu kwa ajili ya Yesu. Sipende nikose kutoa. Mimi siseme kabisa, sifike hapa kwa kujidai. Mara nyingine shetani anikataka pesa kidogo, lakini nasema Mungu yako iko. Mnasikia? Hata kama nabaki na $2 nitakula nayo wakati mnaona mtu mwingine nafika au wanasema pena tunakundikia check. Kwa nini sikubaki na pesa? Mungu anaona anatia yangu kwa Haiko watu. Government na tu niko single mother wanasema tunaandikia wewe. Najiuliza sasa mnaandika hii, najiuliza ni mnyama ni kitu gani? Hapana, na bachekesha. Sasa hapana, ni pesa tu tunakuletea huku mama unapaki peke yako. Kwa sababu ya nani? Lakini mnasikia hii kweli. Wenyewe biko kumtandao mnasikia kitu niko nasema. Musikie kutoa, mnatoa, mnaleta makafara ya damu, mnafanya madawa kutia maerizi. Mnapata nini? Niko fresh nikiita Papa Bishop, nasema Papa Bishop hivi na najiombea, nasema acha nijiombee leo mimi mwenyewe namwambia. Na yeye anasema nicheka kidogo. Anasema ndio, mimi najiombea. Nasema Mungu niko hapa. Nasema baba, nakuchokoza tu niombee. Mimi niko fresh, nafika hapa niko fresh. Walikuwa wanalipa mandege mapesa kubwa. Yesu anafanya, kwa nini tusitoe? Kwa nini tujenge ile kanisa? Ni kanisa ya kwanza hapa Amerika. Kanana Bible. Mwingine mimi nakwambia ukifanya nguvu juu ya ile kanisa, Mungu atakuletea nyumba nzuri, gari nzuri, kila kitu, familia yako nachungwa na Yesu. Haleluya kanisa. Nilisema mugulu natoka wapi? Kwa Yesu. Bone yangu nakuwa nguvu kwa Yesu. Makulio yangu kwa Yesu. Utanilima hata kitu yote na kusarau tu, nasema Yesu iko. Nakuwa kukusalimia. Kazi yangu natoka wapi? Kwa Yesu. Gari yangu alikuwa mbovu, kanja kanja ya gari. Baba akaiombea tu, natembea, natembea, hata polisi hawezi akaniona. Miaka 3 bila kulipa nini insurance, bila kulipa nini? Bila kulipa registration, miaka 3. Watoto kukwenda guza tu wanabanyia. Watoto wanauliza, mwanake na mtoto wangu mzungu na kwa kukamata tu kutembeza wanambanyia. Sasa kwa nini mama? Nasema nachungwa na Yesu. Baba amenifanyia mingi. Namuita baba yangu, haikusema juu yeko hapa. Hata kama kumtandao anasema ule mama, lakini mimi ninasema mbele ya Yesu, mzazi katika Yesu. Amina. Shalom.
Asante, asante sana.
Ya, hata leo polisi huko nyuma hawezi ukaniona, nafika kwa serikali hawezi ukasema kitu. Nasema Yesu kuwa hapa.
Asante sana. Makofi vigelegele. Amen.
Tujenge kanisa. Hii ni kanisa ya kwanza hapa Amerika, Dayton. Na mie niko ndani pia. Hata kama uko na kidogo unachangia hapa. Amena. Hii ni kazi ya Mungu na utaenda mbinguni salama.
Asante.
Mungu anisaidie kabisa.
Asante sana.
Shetani usisikie, ushindwe.
Ehe. Jina lako nani?
Mariamu Maua hapa Dayton.
Unatokea wapi? Dayton. Tatizo lako nini Mariam?
Tatizo wangu tulifanya aksida mwezi wa 3 tarehe 19.
Mm. Mm.
Tatizo wangu ni mguru, nilivunjikaga.
Mm.
Tulifanya aksida, niko na mume wangu na mtoto na rafiki ya bwanangu, tulikuwa pamoja, lakini mguru hivi na sasa mko mchuma.
Okay. Umeteseka kwa muda gani na mguu? Mm.
Jana nilikuja nikina niluma kweli.
Mm. Mm.
Wakati ulituombea pale, mimi sikuweza fika hapa mbele.
Mm. Sawa.
Wakati ulituombea pale ukasema kila mtu anapona.
Mm. Mm. Ah.
Kweli nimelala mguru hailume tena, na nikamwambia mume wangu, nikamwambia huyu Pastor Robert anatumika kweli.
Mm. Ndio. Mm.
Juu nilikufuata na ku YouTube na huku naombea mtoto ulikuwa mchawi, mtoto mdogo kabisa.
Mm. Sawa sawa.
Bunasema bunakula watu nini. Nikaona jinsi unaombea watu na katoto kopeke kagatubu kasema nimeacha kuua watu nini.
Eh. Eh. Eh.
Nikasema kweli nani mie jinsi nililala haiko zave nilikuwa nalala mguu kuinaluma na mpaka sasa mko mchuma.
Mm. Aise, lakini ukalala vizuri.
Ya, lakini na asubuhi nikamwambia mama, nikasema pastor alituombea jana, juma wangu jana hakukua, alikuwa mkazi, na leo tulikuja naye iko hapa.
Mm. Mume wako yuko wapi? Ah, njoo mume wa mtu.
Ya, njoo tulikuwa tunakulomba kabla ya kurudi Tanzania tuanje tukakuone sie binafsi watu wawili, mimi na mume wangu.
Njoo, njoo, njoo kuombea hapo. Eh. Eh. Ah, nyie binafsi. Haya jamani, nafasi ipo. Mkimaliza hapa mnaniona. Hakuna shida. Amina. Nikimaliza hapa pastor atatuelekeza mchungaji wa kanisa hili hapa wapi tutakuwa na kadhalika. Mtaniona bila shida. Amina. Aha. Sasa umeshangaa mwisho ukamleta mume wako sasa.
Ya, ndio tumekuya naye na ya kwa John, na anapenda sana kukuona ku YouTube.
Ubarikiwe. Ah.
Ya.
Unaitwa nani mtumishi wa Bwana?
Amin.
Saidi Roja.
Ndiyo.
Ubarikiwe sana. Bwana wabariki kabisa kila kazi za giza Zihame.
Amen.
Wale waliowalaani walaaniwe, wanaowabariki wabarikiwe. Tutaonana ofisini baadaye. Asante, tuketi. Makofi na vigelegele. Njoo mwingine.
Mie jina langu wananiita Maria. Na shida yenye inanileta hapa kusema nipate msaada wa maombi waniombee. Wakati nilikuwa Afrika na tuko nafata dossier ya kukuya huko Amerika, nikamatiwaga na magonjwa ya mguru, nikaambia mwanaume niseme mara moja banitunze. Akasema sema hapana, kama unasema dossier inaweza rudia nyuma, utatunziwa na unafika Amerika. Lakini tangia nifike Amerika, manake magonjwa dossier yangu kiona hospitali ni hii mguru tu. Hii mguru ilishaendelea, nilishakunywa madawa na madawa, banganga balishapima namna yote. Manake inafika na wakati wa kupanda mgongo ninakuwa nasikia manake mgongo haiko mzuri juu ya maumivu ya ile mguru, hata nisimame hivi ninasikia mguru inakuwa saa yenye nakufa, saa yenye unaweza gusu nasikia mguru haina damu. Manake maumivu inapita kiasi, ninaanza kuwa nasikia na mwili yote, sijua kama iko namna gani.
Baada ya maombezi sasa unasikiaje?
Maumivu ni wakati tulikuwa tunaombewa pale, nilikuwa sikia juu, ninasikiaga moto iko nawaka mumiguru sana, moto iko nawaka mumiguru sana, lakini wakati walikuwa wananiombea nikasikia ile maumivu inakuwa saa yenye inapunguka. Basi ninashukuru Mungu kwa ile. Na kitu kingine, mwa hii masiku namaliza juma mbili na nikamatiwa na kitu humu mkono moya hivi. Lakini ile saa yenye mlikuwa mnaniombea hivi nilikuwa napima kukohora, ninasikia kitu kinapiga humu kinapiga humu, lakini hivi saa niko nasikia niko mzuri kabisa.
Safi kabisa.
Ninashukuru Mungu. Na kitu kingine ningali na mahitaji tena.
Uchawi huo utaniona. Baba, katika jina la Yesu, mapepo, nguvu za giza, kila uchawi ulioko ndani ya mwanamke huyu uame, uwe mzima kuanzia utosi mpaka wayo wa mguu. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Haya, hebu ruka ruka hapa, inama. Inama chini. Nyanyuka tena. Cheki mgongo wako. Cheki mgongo wako. Mambo vipi? Mambo vipi? Sema safi, mambo vipi?
Safi.
Hebu timua mbio hapa tuone. Huyo. Timua mbio, kimbia kabisa. Watu waone miguu yako ruka ruka hivi kama askari. Jamani, makofi yako wapi? Amekuwa kijana, amekuwa kijana, amekuwa kijana. Amekuwa kijana. Asante sana. Enenda na uzima wako. Njoo mwingine. Jina lako nani?
Jacques Kahindo.
Kaindi.
Kahindo.
Kaindo, kutokea wapi?
Yes, Congo.
Kongo. Hapo unatokea wapi Amerika?
Dayton, Ohio.
Dayton. Tatizo lako nini Kaindi?
Hitaji langu nafikiri nina shida ya platelets, yani damu yangu inatoa damu nyingi.
Okay.
Hiyo ilikuwa discover na madoctors wakati damu ilianza kuvuja kwenye ligoti, wakaenda wakapima kila kitu hawakuona chochote.
Okay.
Sasa hiyo system hiyo ikiwa nyingi zaidi imefika kwenye mamilioni, hata madaktari wameshangaa.
Sir?
Ilitakikana nipate kupooza.
Okay.
So hiyo ikiwa nyingi hivyo unapooza, lakini sasa natumia dawa kila siku, lakini mpaka hivi nani si zaidi sana.
Okay. Unaangalia Robert TV? Robert.
Mama yangu ameniambia, lakini nikatizama kama mara moja mara pili, basi nikasema
Sasa leo utakutana na Yesu, utaenda kutazama sana na kuombea sasa hivi.
na amen na asante. Na kila usiku kama ni ajili ya hiyo shida, nikienda kulala mwili unawasha sana.
Okay.
So kwa hiyo ni lazima niombe, nikiomba najisikia vizuri.
Mke wako ndio yuko wapi?
Hayuko hapa.
Ah, yuko hapa.
Mama yangu yupo.
Au ni mama yako mzazi? Mama ulipona ukamleta mtu.
Ndiyo.
Arudi nyumbani anashuhudia ya kwamba amefunguka.
Amen. Ndiyo kabisa. Asante.
Mama jana alitupa ushuhuda mkali sana hapa jana.
Kweli asante.
Na ameendelea hivyo, amekuja hapo yuko shwari. Jamani, kapona jana kamleta mwanae. Na wewe mwanao unapona leo.
Amen. Amen. Amen.
Sasa hivi nakuombea damu itarudi kuwa normal kabisa.
Ndiyo. Amen. Amen.
Washa miwasho itaisha.
Asante.
Utasimama na kusema hakika Yesu anaokoa.
Kweli. Hata haya makovu kwa muda mrefu hayakuwa kwenye mwili wangu.
I say,
Nafikiri kama miaka 6 ama imepita hivyo ndio ameanza kutokea. Lakini nimejaribu kila kitu, pia wadaktari wamecheki, lakini hakuna kitu.
aha. I say, na wewe mwenyewe ni daktari.
Asante.
Na mimi ni mwalimu.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, mateso ndani ya baba huyu ya ame, kila uchawi, nguvu za giza, maradhi ya Kimisri ya hame. Mungu arudishe kila kitu nomo. Baada ya sasa, afya na uzima, miwasho yote yame kabisa katika jina la Yesu, uwe mzima. Pokea bila maji wala mafuta kwa jina la Yesu wa Nazareth. Amen. Makofi na vigelegele. Sikiliza. Tuko hapa weekend hii, bado tuko hapa Jumamosi ijayo na Jumapili ijayo. Tuko hapa. Naomba kabla sijaondoka uandike maombi 10 uniletee kwenye karatasi Jumamosi ambayo unahitaji Mungu akufanyie. Kama ni watoto wako waandike pale, kama ni shida yako ziandike pale. Maombi 10 tafadhali uniletee weekend hii tunaporudi tena kwenye mkutano hapa. Lakini waalike na wengine waje wapone bure. Wewe mpaka kufika Jumamosi ijayo utarudi hapa utanipa ripoti. Kama alivyopona mama yako na wewe unaenda kupokea uzima. Enenda na amani ya Bwana. Amina. Njoo mwingine. Jina lako nani?
Translate. Pastor, ngo translate ngano.
Haya, zungumza Kinyarwanda tu.
Izina ryanje ndi Esterine Ntawunguriye.
Sasa wewe hebu acha kina Mama Fabrice wafanye utendakazi hapa kwanza.
Ndi Okay.
Tuone na wao ni wasikie waanze kujua kazi.
Izina ryanje ndi Esterine Ntawunguriye.
Jina lake ni Estelin Naungurie.
Itatizo ry'iwanze ni gisukari, amaso, umutwe uramena kubera amaso cyane.
Tatizo lake ni sukari na macho na kichwa kinagonga kwa sababu ya macho, miguu.
Amaguru urumva byose byarakoranye. Rero
Kwa hiyo
Imana ndazi ko ariyo nzima nikize musengere.
naamini kwamba Mungu ni muweza.
Aha, jana ulikuja mbele, ulitaka tuje tukuombee. Baba, katika jina la Yesu, sukari ndani ya mama huyu yame.
Yes.
Amen.
Yesu akupe nguvu, akupe uzima kabisa kuanzia sasa, uwe mzima katika jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Enenda na uzima wako. Ruka ruka hapa, kimbia kwanza tuone. Ehe, huyo bibi anakata mitaa. Naam, jina lako nani? Angalia.
Jina langu ni Mwamvua Furaha. Niko na kichwa namaliza miaka 13, inanilumiaka lupande moya kila siku, na wakati inaniluma machi nafungana na sitasema, maake machozi tu nje inaanguka. Afrika nishenda mahopitale zote, nishakunya madawa na nikifika hapa nikienda mu Emorai hapakupataka magonjwa. Sa naviachia Mungu.
Ulikuwa hapa jana au umekuja leo?
Nimekuja leo.
Umekuja leo.
Ndio.
Na baada ya maombezi hapa sasa hivi umejisikiaje?
Maombi saa ulikuwa naomba kichwa ilikuwa na niluma, lakini saa ulisema tufefe hivi nikisikia naisha.
Jamani, makofi na vigelegele. Unasikia? Ukiambiwa fanya hivi usisite. Kwa mganga akikwambia tunafuata. Sasa mtumishi wa Mungu akikwambia fuata, fanya hivi. Ukikaa tu kama askari hivi unaweza kuambia usikie chochote, lakini fanya kitu, kichwa kimepotea. Kwa jina la muujiza wako ndio hivyo mama. Baada ya maombi hapa kichwa utakisikia tena. Kama utafuata neno ambalo nimekuhubiri hapa ukalifuatilia vizuri, basi magonjwa hata kurudia tena. Unatokea wapi? Unatokea wapi?
Hapa Dayton.
Hapa ni Dayton.
Ndio.
Ohio. Sikiliza, muujiza wako ndio huo.
Ndio.
Jumamosi ijayo nikuone hapa, utanipa ripoti.
Ndio.
Amina.
Amena.
Bwana Yesu akuponye kabisa kichwa kinachogonga, uchawi uame. Yesu akuponye, madaktari wameshindwa, Yesu aanzie hapo katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Enenda na uzima wako. Makofi na vigeregere. Next. Yes.
Kwa majina naitwa Fikiri, na mimi niko na tatizo moja ya kuhusu kazi. Nikienda kazini nasikia tena kurudia kwa sababu ya pombe.
Okay.
Yeah, mimi nakunywa pombe, nilianza kunywa pombe nangaliki mdogo tangia Afrika, ila nilifika Michigan nikiendelea tu njoko nilitoka, nikakorogana na mke wangu akarudia kwao, nikisema kosa ni tatizo wa rafiki wala pombe, nikihama pa Dayton, kufika pa Dayton ngaiki tu naona pombe ngaki inaendelea.
Okay.
Kazi haishimika, si kazi haikamatikane mzuri kwa sababu nawaza tu pombe pombe pombe. So,
I say, kwa hiyo nama state ukijaribu na state ndio itakuwa afadhali. Ukifika kule nako roho ile inakamata ana minyororo, leo imeanguka.
asante.
Leo imeanguka.
Ndio, asante.
Mke wako yuko hapa?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Kwa hiyo unaishi hapa hapa.
Yeah.
Sasa leo nisikilize. Amua leo na kuombea sasa hivi, roho ile hutaisikia tena ya pombe.
Unajua wachawi wanaturoga juu ya dhambi. Unaweza kukurogea pombe, hutaacha pombe milele. Huyu toka Afrika na roho hiyo, amejaribu kwa state ile, state ile, anajikuta hata maisha yake yanaweza yakaharibika. Mshukuru aliyekualika uje hapa.
Asante.
Sababu leo roho ile Mungu anaiondoa kwako, kuinyofoa, utaanza upya.
Asante. Asante.
Ukimfuata Yesu kama kijana wa Yesu, pombe hutaiona tena. Amina.
Amen.
Hivi nini hivi? Hivi ndio vinaleta shetani anakaa hapo. Ukiamua kuokoka, ukaamua kabisa, ukawa kijana wa Yesu. Kijana wa Yesu yuko wapi kwa mfano? Njoo hapa bwana nani? Nice, njoo. Kesoni? Lalison ya. Lalison njoo. Naye? Ah. Lalison nimemuona yuko Amerika, kila maishi safi, yuko na mikufu, mavazi yake sawa sawa, ni kijana wa mfano. Mama anasema ana madevu kama Osama, sawa. Lakini mfano mzuri wa vijana, mnapaswa kuwa kama Lalison hapa. Amina. Uishi hivyo na Mungu utaona anakupigania kabisa. Amina.
Amen.
Kwa hiyo anaishi Amerika hapa hapa, lakini maisha yake kama unavyoona anayo furaha, anayo. He is happy, is it? Yes. Hallelujah.
Amen.
Bwana na wewe uwe kama huyu. Shetani akipita humo hivi tangu vivae hujawahi kuona ongezeko lolote lile. Lakini ukiamua hivi katupe kule, vaa kile ambacho kitakusaidia. Kwa mfano miwani inakusaidia, ina faida, saa ina faida. Lakini hivi sasa ni urembo ambao Bwana Yesu atakufanya usiingie mbinguni.
Amen.
Uvae vile vitu ambavyo ni necessary. Amina.
Amen.
Kwa misingi hiyo nitakuombea sasa hivi, roho ya pombe itaondoka kabisa. Weka mikono yako juu namna hii. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe, nipe maisha mapya.
Bwana Yesu, naomba unisamehe. Nipe maisha mapya.
Roho ya pombe siitaki tena, inyofoe, itoe kwangu kwa jina la Yesu.
Roho ya pombe sitaki tena. Nyofoe, itoe kwangu kwa jina la Yesu.
Kila uchawi na ukataa katika jina la Yesu.
Kila uchawi na ukataa katika jina la Yesu.
Mimi si mlevi tena, kuanzia leo milele, katika jina la Yesu.
Mimi si mlevi tena. Kuanzia leo milele katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu, unaitwa nani?
Fikiri.
Bwana Yesu akupe fikiri, kufikiri vizuri juu ya maisha yako. Utoke kwenye pombe kabisa, roho hizo ulizowekewa tangu Afrika zihame katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mchungaji Fabrice, huyu kaa naye very close, chukua jina lake mfuatilie, nataka kujua habari zake. Hata Jumamosi nataka kumuona hapa tena. Kienda huyu mchungaji atakupa msaada wa karibu. Ubarikiwe sana. Njoo tena mwingine. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Justin Musabe.
Usipochukua namba yake ya simu utampataje baadaye? Au ukijua? Anamjua, kama anamjua sawa.
Ninakuya hapa kwa hitaji yangu ya ugonjwa presha.
Okay. Ehe.
Nilienda kwa mganga akaniambia ilishapanda sana. Sasa nasikia ilishapanda, nasikia umi naluma, mishipi naluma, maana yake nasikia mtu nyuma ninashituka, wakasema hiki naenda yulu sana.
I see.
Nikasikia tena na mishipa ya nani ya mafigo na ili kuko saa kuko kuraini, nasikia nawaka moto, nasikia ike sawa kitu kiko kinababira hivi. Sasa ninaenda mchuma wakasema habaone ugonjwa, sio ni juu ya raini. Na ile siku ya corona naye niko na shida, bali nitobolaka shindani. Sasa nasikia najifundika hapa, nasikia napiga mishari na nikamatia hapa. Nataka kuingia kuroho.
I see. I see.
Nakuwa mbele kabisa, naomba mahitaji kusema mniombee.
Unaishi wapi?
Niko hapa Dayton.
Hapa Dayton.
Yes.
Baada ya maombezi hapa tangu uwepo hapa, umejisikiaje?
Nilisikia gisi jana pressure nikamata kitu kikakuwa kinataka kutoka hivi, ninakuwa kiko kinajifundika hivi tu kina nyonga hivi. Sasa tunaruka hivi, nasikia inahwama.
Inafaa?
Ninasikia inashuka.
Inadema, inashuka.
Yeah.
Haya, sasa nakuombea sasa hivi. Hivi vyote hivi hivi ukavitoe vyote na hivyo vyote. Shetani anapita hapa. Katoe vyote kabisa, baki kama ulivyo. Utakuja Jumamosi utaniambia kama pressure ipo ama ipo, itaondoka yote. Katoe kwa mikono yako, tupe tupa kabisa, kama ipo ndani tupa kabisa.
Amen. Amen.
Mwambie Yesu, nimeamua.
Amen.
Pressure yako itashuka. Ni uchawi huu.
Amen.
Bwana Yesu, uzima na amuru kae ndani ya mwanamke huyu, mapepo na nguvu za giza na kila uchawi wame.
Katika jina la Yesu pressure ishuke chini. Kila roho zote ambazo zimesimama juu ya mwanamke huyu kwa jina la Yesu wa Nazareth, pepo hama.
Amen.
Ama katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haya, ruka ruka hapa. Kimbia. Kimbia hapa, kimbia na uone pressure haipo tena. Huyo, piga makofi. Uko wapi wewe? Piga makofi wewe. Piga makofi wewe. Piga makofi, twende tena. Piga makofi wewe, twende tena. Piga makofi. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako kacheki, utarudi hapa Jumamosi. Walimu mtawafuatilia. Amina. Jina lako nani?
Freddy.
Fred, kutoka wapi?
Natokea Afrika.
Hapa unakaa wapi?
Hapa ni Dayton.
Dayton. Tatizo lako nini Fred?
Naomba Mungu anipatie kuelewa mwalimu.
Kuelewa mwalimu. Unasoma? Umuelewi?
Mwelewe, anipatie na akili kuelewa mwalimu.
Akili. Okay. Sawa, nitakuombea. Je, utamfuata ni Yesu kwa moyo wako wote?
Ndio.
Hizi suruali usivae tena hizi.
Ndio.
Hizi zote hizi kabisa ukazivue, ukazitupe kule, ukazichome, uvae kama Larison alivyovaa au kama kijana huyo.
Ndio.
Amina. Haya mavazi haya yanatuletea tuwe machekibobu.
Amina.
Unakuwaje? Chekibobu. Chekibobu ni mtu ambaye hana Yesu, ni muhuni. Amina. Sasa wewe ni kijana wa Yesu, usiwe muhuni tena.
Amina.
Mungu atakupa akili zako sawa sawa. Ukifuata haya, akili zako sawa, utakuwa bright darasani na utashika namba mpaka watu watakushangaa. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, akili ambazo zimechukuliwa za mtumishi huyu, akili zake zirudi. Mapepo yaliyosimama juu yake ya ame. Mapepo yaliyosimama juu yake ya hame, kila mapando ya shetani tunayangoa katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Ukimaliza hayo, mchungaji anakujua wapi atakupata. Jina lako nani?
Sara, natokea hapa Dayton.
Sara, kutokea wapi? Ndio, jina tatizo lako nini Sara?
Mimi tatizo yangu nikiugua kichwa like kohozi hivi baridi ishaanza, hata nitumie madawa haishi mbio.
Kichwa.
Yeah.
Kwa muda gani unateseka sasa?
Namaliza hata mwezi no naisha mwezi nilikuwa nateseka na kichwa.
Yaani okay, ninasema hicho kichwa kimekuanza jana, juzi au miaka ya nyuma?
No. Kinaanza tu mwai mwezi, jinsi baridi inaanza ndo nacho kinakuwa so. Ilikuwa inanitesa sana nikilala sipumue mzuri.
Kwa hiyo baridi Amerika huko mwaka huu tu au huko miaka mingi?
Hapa. Any like kila mwaka baridi kikue.
Aha, kila mwaka baridi kikuja hapo sasa
Yeah. Yeah.
napata picha. Haya, na kuombea wakati wa baridi huu kichwa kikome. Baada ya maombezi hapo umejisikiaje?
Yaani nijisikia sawa, nilikuwa nakohoa sana. Ni mimi nilikuwa nakohoa hapa kanisa yote. Lakini sasa sijikohoe, so najisikia sawa.
Jamani, piga mikono, piga mikono kwa Yesu. Bwana akupe uzima wako autunze kabisa. Baridi lote uwe kama msichana. Kimbie uende, mapepo na nguvu za giza juu yako zihame.
Amen.
Yesu akupe kupona kabisa katika jina la Yesu.
Amen.
You are free. Makofi na vigelegele. Njoo mwingine.
Kwa majina naitwa Elia au Elias Mugume. Mimi tatizo langu si ugonjwa, ila ni kitu ambacho nimemalizana nacho hivi mwaka na miezi 4. Shida langu ni la ukosefu wa kazi.
Okay.
Tangu nioe, nilioa mwaka jana mwezi wa 5 tarehe 31, na nilikuwa na kazi, lakini baada tu ya kuoa kuanzia huo mwezi wa 6 nikafukuzwa kazini na sikuwa na shida yoyote, na mpaka hiyo kipindi mpaka leo sijawahi kutumika hata miezi 2. Nimeenda kwenye kampuni nyingi, natumika siku moja, siku 2, wiki 3, ikiwa muda mrefu inakuwa mwezi. Kwa hiyo kwangu najihisi kwamba niko kwenye kifungo na sijui kama shida ni nini,
I say. Hiyo kabisa. Kabisa. Umefungwa.
na kwa huo mwaka wote na miezi na bado hatujabarikiwa na kiumbe. Kwa hiyo hiyo imenitesa sana.
Mke wako yupo hapa?
Hapana, hakufika.
Uje naye Jumamosi ijayo.
Kwa hiyo
Nitakuombea utapata kazi. Unataka kazi ya mwaka mmoja au miaka?
miaka kwa sasa kwa niko nazungumzia nimepata kazi, lakini nimemaliza hivi wiki 3. Nilianza 11 ya mwaka ya mwezi iliyopita, ya tarehe 25 ya mwezi wa 9. Lakini kwa sababu ya makazi ambayo nimezipitia mpaka tu moyoni nasema kweli Mungu hivi hivi itakuwaje? Kwa hiyo kwa sasa ombi langu naomba mniombee tafadhali, hata mwaka ujao ukifika na niko kwenye hiyo kazi nitashukuru Mungu.
Aya, Haleluya.
Na vile vile naomba Mungu atubariki mimi na mke wangu.
Utakaa miaka. Amini. Uje wiki ijayo hapa Jumamosi nikuone, uje na mke wako niombee Mungu awape kiumbe.
Asante.
Lakini piga magoti, njoo na mke wako, Mungu akubariki. Amefungwa mikosi. Yesu, tazama kilio cha baba huyu. Anahitaji mtoto. Muda mrefu ameteseka bila kuwa kupata mtoto. Kazi, kishika kazi zinatoka. Amekuwa mtu wa kuhangaika hapa Dayton. Bwana Yesu mbariki. Tangu leo mikosi aliyowekewa minyororo yote ilegee. Kazi aliyomo asifukuzwe kabisa, apate cheo, hata wampandishe ngazi juu, apendwe kila mahali. Kadri anavyokaa na wewe, Mungu na wewe kaa naye. Wabariki na mke wake, wawe kitu kimoja, maroho na mikosi na nguvu za giza zihame katika jina la Yesu. You are free. Makofi na vigelegele. Njoo mchungaji wetu hapa wa Kanani International Ministry ni Pastor Chris Fabrice. Yuko hapa. Nguvu ya Mungu iko vile vile. Ukija hapa baada ya kuombewa, endelea kupata treatment hapa. Kila Jumapili ibada zetu ni lini na lini hapa?
Yes, tunakuwa na ibada kila Jumamosi. Tunakuwa na ibada kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Jumapili tunakuwa na ibada saa 5:30 mpaka saa 8.
Naam. Jumamosi na Jumapili.
Jumamosi na Jumapili.
Utaombewa hapa. Endelea kuja kushiriki hapa. Baada ya kukuombea, nguvu ya Mungu utaona huyu ataendelea kukuattend. Amina. Ukishaenda kwa daktari akakutibu, unaenda kwa nurse unapata anakuattend kila wiki, kusafisha kidonda, kukuangalia mpaka uzima wako unakuwa kamili. Kwa hiyo baada ya maombezi umepona, usikawie kuja hapa. Watu watakushambulia, usiende kule, kuna pepo, kuna nini, wewe achana nao, maana anayeumwa ni wewe. Fanya maamuzi kwa ajili ya uhai wako. Haleluya. Kiroho utafundishwa neno la kweli, lakini kimwili pia atakuombea na unapona vile vile. Analitaja jina la Yesu yule yule. Nguvu ya Mungu iwe juu yako mwanangu maradufu. Mungu akupe manono ya Dayton katika jina la Yesu. Anayekulaani alaaniwe, anayekubariki na yeye amepokea moja kwa moja kutoka kwa Bwana. Haleluya. Kila mpe mic. Mpe mic.
Haleluya. Mungu asifiwe. Mimi napana ushuhuda kwa mtoto wetu Fabu. Nilifika hapa ile turu ya kwanza, mama Fabu anajua vizuri, alituombea. Nilikuja tumbi na niluma kweli. Hapa akasema dushimame, kila mtu akamate kwenye kuna muluma. Mimi nilikamata tumbo yangu hivi. Kweli nilitoka hapa mafuta limpakala inatumika. Nilikuwa siamini kama
Ulikuwa uamini lakini ukaamini baada ya muujiza.
ndiyo, kwa sababu mimi na vitu vya kirokole nilikuwa sijiingie sana, nilizaliwa na Muislamu.
Wasikilize. Sawa sawa.
Nimeanza nyama makanisa hapa Amerika.
Haleluya.
Na makanisa ambao naingia naona hakuna kitu natosha ndani. Lakini wakati nilifika hapa, huyu mtoto Fabu mimi namjua na ngali mtoto. Nikasema huyo ataombea watu kweli. Lakini kwa jina la Yesu kabisa, ile siku aliniombeaga akasema kila mtu akamate kwenye anaumwa, nikakamata tumbo yangu.
Lakini
Nilitoka hapa na nimepona pastor.
makofi na vigelegele.
Kabisa.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Asante. Amina. Amen. Asante. Asante, asante. Zungumza na wewe.
Na mimi nataka kusema kwa ajili ya mtumishi Fabrice.
Mtumishi.
Wakati siku tulianza tu maombi, Tukaingia maombi ti, nilikuwa mgonjwa kabisa, nilikuwa najisikia mbaya, manake leo nagonjwa, kesho nagonjwa, leo nagonjwa, kesho nagonjwa, manake maisha ya magonjwa tu. Lakini wakati alituombea kwa kumaliza tu nikasikia mie wote nakuwa shwari.
Safi. Makofi na vigelegele. Makofi.
Kisha siku ingine tunaingia maombi. Nilikuwa naota mandoto mchafu sana. Sasa kwa bahati tulimaliza maombi, akamwambia mama, umwambie mama Suzanne kama tuko tunakuja kwake. Wakaja nyumbani tukaikaa. Wakati wa kutoka akaomba maombi kidogo tu, haikuwa taya mingi. Akabarikia nyumba. Manake tangia pale siotake tena ndoto mbaya.
Yes. Asante sana. Sikia neno moja lithibitishwe kwa mashahidi wawili au watatu. Wamepona kupitia kwa mtumishi wa Mungu. Nguvu ile ile ya Mungu inafanya kazi. Amina. Kwa hiyo endelea kuja hapa, atendi hapa kila weekend hizo alizozungumza, usisikie maneno ya watu. Amina. Watakwambia mengi, wakishakuona wewe fuata, wewe ndio unayeumwa. Wewe ndio unayejua unafuata nini. Amina. Endelea hapo, utaendelea kusikia neno la Mungu na baraka za Bwana zitakufikia juu yako.